Ya taarifa hizi tuelekee katika kaunti ya Embu ambapo wakazi wa kaunti ya Embu sasa wanaomba serikali kushirikiana kwa karibu na mashirika mengine yasiyokuwa ya kiserikali kuhakikisha eneo hilo ambalo lina shida ya ukame linapata maji. Wakazi hao hasa wanaotokea eneo la Makina wamesema wanakumbwa na uhaba wa maji licha ya mashirika yasiyokuwa ya kiserikali kama vile Action Aid kuwapa misaada. Baadhi wanataka serikali kuingilia kati na kubuni mbinu mwafaka itakayowasaidia kupata maji ili waendeleze kilimo.
Have piped water which is used by our pupils in the school. We use for drinking, we use to cook, we use to grow some of the homegrown food. And also the water we have given to the community, there is somewhere where we have given the community and then they are getting water at a cheaper price. They were walking about 10 kilometers to get water for use. And this is now the water which we use, which is not salty. It is a soft water.
Wakati mvua inanyesha, inanyesha mvua kidogo, wakati mwingine tunatoka hata hatuvuni hata chochote. Lakini kupitia hii maji watu wengi sasa wamekuwa na wamebadilika hali ya maisha, kwa sababu inawasaidia kulima na pia wanapata chakula ya kukula. Imiza tu hata kama ni serikali, kwa sababu iko na uwezo, ikipata uwezo ikiweka maji hapo kwa mlima ile Dune Hill, inaweza sasa fanya mradi ambao itaweza kusupply watu wa Makima maji, wafanye agribusiness.
Na wanafunzi kutoka shule ya msingi ya St Clements huko Dagoretti Kusini wanashughulikia mambo yatakayo